Karibuni katika makala hii inayoongelea masuala makuu mawili. Moja ni uwezekano wa mabadiliko katika uongozi wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na matukio mawili matatu yaliyojiri katika siku chache zilizopita. Hili tutaliongelea baadaye. La kwanza linahusu kesi kukamatwa kwa Dr. Wilbrod Slaa ambaye huko nyuma aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa balozi wa Tanzania nchini Sweden, na katika siku za hivi karibuni amekuwa msemaji maarufu, mwanaharakati maarufu kupinga mkataba wa bandari kati ya Tanzania na Dubai. Mwingine aliyekamatwa ni wakili Boniface Mwabukusi, huyu ambaye yeye alikwenda mbali zaidi na kufungua kesi dhidi ya mkataba huo, lakini kwa bahati mbaya mahakama ikasema kwamba haina mamlaka ya kuingilia kuvunja huo mkataba. Na kabla ya kukamatwa kwake, wakili Mwabukusi alieleza dhamira ya kutaka kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo wa mahakama. Watatu alikamatwa ni Mdude Chadema, Mdude Nyagali, mwanaharakati maarufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mdude na Mwabukusi walikamatwa Agosti 12 Mikumi mkoani Morogoro, na kwa mujibu wa maelezo wanashikiliwa kwa tuhuma za kutoa kauli za uchochezi. Dr. Slaa alikamatwa Agosti 13, siku moja baadaye jijini Dar, akishikiliwa naye kwa tuhuma hizo za uchochezi. Lakini maelezo yaliyotolewa na serikali baadaye yanadai kuwa watatu hawa wanakabiliwa na tuhuma za uhaini. Haya ndio maelezo ya serikali. Na msimamo huo wa serikali umetolewa na angalau mawaziri wawili, Mheshimiwa Nape Nnauye na Mheshimiwa Ndumbaro, ambao kwa pamoja walieleza kwamba hawa hawajakamatwa kutokana na upinzani dhidi ya swala la bandari, bali kutokana na huo tuhuma za uhalifu ambazo zinahusiana na swala la uhaini. Sasa ni mapema mno kuzungumzia kuhusu hili swala la uhaini kwa sababu kwanza polisi hawajawafikisha watatu hawa mahakamani na hawajasomewa mashtaka. Lakini katika kipindi hiki tunaweza tukaongelea kuhusu uzito wa tuhuma hizi za uhaini kama ndio zitakazofikishwa mahakamani na endapo zitafikishwa mahakamani. Mara ya mwisho Tanzania kushuhudia kesi ya uhaini ilikuwa mwaka 1985. Lakini kukamatwa kwa wahusika waliotuhumiwa wa uhaini kulianza mwaka 1982. Kwa hiyo ilichukua takriban miaka mitatu kabla ya kesi kuanza, na ilikuwa dhidi ya maafisa kadhaa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na raia wachache ambao walituhumiwa mpango wa kupindua nchi na kumuua aliyekuwa rais wakati huo, marehemu Julius Kambarage Nyerere. Kesi ilitikisa sana na tuhuma hizi ni nzito, lakini kama nilivyosema hatuwezi kuziongelea sana katika muda huu kwa sababu bado kuna mengi ambayo hatuyajui na hakujatamkwa rasmi kisheria kwamba wanakabiliwa na tuhuma hizo. Hata hivyo, jana mmoja wa mawakili wanaohusiana na swala hili la kukamatwa kwa Dr. Slaa, Mdude na Mwabukusi, huyu wakili anaitwa Philip Mwakilima, ameeleza kwamba hatma ya wateja wake, yani Mwabukusi, Mdude na Slaa ipo mikononi mwa Rais Samia Suluhu Hassan, na akamuomba mkuu huyo wa nchi kuingilia kati kuhusiana ili swala hili limalizike. Sasa hili linaweza lisiwapendeze watu kwa sababu kuna watu watasema kuwa hili ni swala la kisheria, mahakama itende haki. Lakini kama haki haijatendeka mpaka muda huu, wao wamechukua hatua gani? Lakini kubwa zaidi ni kwamba kesi hii, swala hili linafanana na kesi mbili ambazo zinahusiana pia na Mama Samia Suluhu Hassan. Ya kwanza ni ya Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye alikuwa na tuhuma za kuhujumu uchumi na utakatishaji fedha na vitu kama hivyo, na ugaidi, na ambayo pia ni tuhuma nzito, na Mdude Chadema, huyu huyu Mdude ambaye amekamatwa tena. Na hizi kesi mbili inafahamika kwa mtu atakayeafiki au asiyoafiki ukweli kwamba zilimalizwa kwa utashi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Baadhi yetu tulimpongeza kwa hilo. Baadhi ya watu walikwenda mbali na kusema kwamba hapana, mahakama imetenda haki na kuachia huru, lakini ukweli ni kwamba kesi zile zilimalizwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi binafsi kama mfuatiliaji wa masuala ya siasa za Tanzania na mwenendo wa mambo mbalimbali, naafikiana Na wakili Mwakilima kwamba ikimpendeza Mama Samia Suluhu Hassan achukue hatua iliyo sahihi kuingilia kati na kumaliza kesi hii. Sasa kuna vitu viwili vya muhimu katika masuala ya utawala na serikali, na si Tanzania tu, karibu dunia nzima kwa ujumla. Kuna namna ambavyo vitu vinatakiwa kuwa na kuna namna jinsi vitu vilivyo. Kwa hiyo namna ambavyo vitu vinatakiwa kuwa ni kwamba mpaka sasa hivi wakina Dr. Slaa wangekuwa waishafikishwa mahakamani au wamepewa dhamana kwa sababu ni haki yao. Inaweza kuwa tofauti kutokana na hizo tuhuma za uhaini, lakini mpaka muda huu tungekuwa tayari tumeshafahamu kwamba kama ni tuhuma za uhaini kulikuwa na mwelekeo gani na vitu kama hivyo, lakini halijatokea. Kumekamatwa tarehe 12 Mwabukusi na Mdude, tarehe 13 Dr. Slaa, na mpaka leo hawajafikishwa mahakamani. Sasa kwa upande tukiangalia kwa mfano hilo swala la kesi ya Mdude na kesi ya Mbowe, tunafahamu kwamba ni utashi wa kisiasa ndio uliingilia kati. Maana yake ni kuwa kwa mujibu wa sheria ilitakiwa sheria ndio ichukue mkondo wake, lakini sheria iliyotakiwa kuchukua mkondo wake ndio iliyoweka ndani kwa muda mrefu bila haki kutendeka, na hilo linafahamika kwamba haki haikutendeka kwa Mheshimiwa Mbowe na kwa Mdude, na inafahamika pia kwamba uamuzi wa kuachiliwa huru ulikuwa ni utashi wa kisiasa wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo endapo hili linawezekana litakuwa ni muhimu na pia lina tija kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu tangu kuingia madarakani amefanya mengi kuhusiana na kupatikana mwafaka wa kisiasa, kuhakikisha siasa zile ambazo tulitoka huko nyuma katika utawala uliopita, siasa zilizotawaliwa na chuki, visasi zinamalizwa. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwake kulimaliza swala hili. Ndio kuna watu hawatopenda kwa sababu wanataka mkondo wa sheria ufuatwe, sheria ifuate mkondo wake, lakini sheria ifuate mkondo wake kama sheria yenyewe inaweza kupindishwa au mkondo unaofuata ni ipi? Lakini pia hili linahusiana na hoja ya katiba mpya, kwa sababu kuna watu wanasema oh, katiba mpya ingekuwepo isingetokea. Swala sio katiba mpya, kwa sababu katiba iliyopo haimzuii mtu kuchukua hatua. Kwa mfano, kwa wakati tunazungumzia kesi hii, kuna kesi nyingine ya Peter Madeleka, na huyu alikuwa ni mtetezi mkubwa wa wananchi kuhusiana na swala hili la bandari, lakini mpaka leo mpaka amesahaulika. Ndio maana kuna nyakati ambapo watu wanasema kuwa kuwapigania Watanzania kutoka mstari wa mbele kupigania haki za watu ni kuhatarisha tu maisha yako, kwa sababu likikutokea la kutokea, nobody cares. Kwa ukweli mchungu ni kwamba Madeleka amesahaulika. Ni baadhi ya watu wawili watatu ndio wanaongea huko mtandaoni, free Peter Madeleka, lakini wengi Watanzania wengi wamemsahau. Swala la kina Dr. Slaa, Mwabukusi na Mdude kwa kiasi kikubwa linaongelewa juu juu tu, lakini nani kuliongelea sio kwamba watu watachukua hatua fulani, labda sio na maandamano, sio vitu kama hivyo, hakuna. Kwa kimsingi kinachosubiriwa ni huruma ya Mama Samia Suluhu Hassan na si maamuzi ya kimahakama, kwa sababu maamuzi ya kimahakama tunajua kitakachotokea nini. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi kuhusiana nayo. Kuhusu swala la pili ambalo nilisema kuwa ndio la kwanza la kwamba kuna uwezekano wa mabadiliko kutokea kwa serikalini, hili ni mtazamo tu ambao ni wa kiintelijensia. Kumetokea mabadiliko katika sekta ya diplomasia ambapo baadhi ya mabalozi waandamizi wamemaliza muda wao. Naelezwa kwamba wengine wamemaliza muda wao, wengine wamerudishwa. Wa kwanza ni Dr. Nchimbi, huyu alikuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, anasema anarudi nyumbani. Mwingine ni balozi wa Tanzania nchini Namibia, Dr. Modestus Kipilimba. Huyu alikuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa huko nyuma, zama za Magufuli, na baadaye akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Namibia. Naye imeelezwa jana kwamba muda wake umekwisha, kwa hiyo anarudi. Mwingine ni balozi wa Tanzania hapa Uingereza, Dr. Asha Rose Migiro, ambaye naye imeelezwa kwamba mkataba wake umemalizika na anarudi nyumbani. Lakini kutokana na nafasi za watu hawa watatu, kuna uwezekano mkubwa wa kupata teuzi ndani ya serikali, na hasa kwa Nchimbi kwa sababu ya nafasi yake katika CCM, lakini pia Asha Migiro ni mwanasiasa mkongwe, lakini pia Dr. Kipilimba kutokana na nafasi yake huko alivyokuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa na vitu vingi anavyojua, kuna uwezekano mkubwa Wa watu hawa watatu, wanadiplomasia hawa watatu kuingizwa katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa Dr. Nchimbi inawezekana akaenda CCM katika mabadiliko ambayo yanaweza katokea huko CCM. Kuna baadhi ya watu wanadai huenda kukawa na mabadiliko ya katibu mkuu wa CCM, labda Dr. Nchimbi akakabidhiwa jukumu hilo kwa sababu anafahamika kwa kufahamu hizi siasa za upinzani kwa upande mmoja, lakini hasa ndani siasa za ndani za CCM. Kwa hiyo kuna tetesi hizo, hizi ni tetesi hazijathibitishwa. Na kwa Dr. Migiro pamoja na Kipilimba kuna uwezekano, wote ni madokta hao watatu, Dr. Kipilimba, Dr. Migiro na Dr. Nchimbi. Kwa hiyo hiyo ni taarifa, matarajio inaweza kuwa hivyo, inaweza isiwe hivyo. Wanasema kwamba intelijensia sio exact science, sio sayansi timilifu. Unaweza ukahisi kitu kikawa hivyo kisiwe hivyo, lakini ikiwa hivyo basi jasusi apewe maua yake kwa sababu aliliona kabla. Naishia hapa, asanteni na kwaheri.